Wakati mwingine hofu ya maisha ndio inakufanya uwe na kipaumbele kingine tofauti, kwa sababu ya kuhofia maisha yako.
Sometimes the fear of life is what makes you to have a different priority because of fearing your life.
Ukihofia maisha yako, maisha yako yatakuwa tabu sana.
When you fear for your life, your life will be very difficult.
Unapomwamini Mungu, acha kuyahofia maisha, maisha yatakuhofia wewe.
When you believe God, stop fearing life. Life will fear you.
Sema amen.
Amen.
Unawaza sana kuhusu maisha,
You think too much about life.
badilisha, waza sana kuhusu Mungu.
Change. Think a lot about God.
Maisha yatawaza sana kuhusu wewe.
Life will think a lot about you.
Unawaza sana kuhusu kuolewa, badilisha, waza sana kuhusu Mungu.
You think a lot about getting married. Change. Think a lot about God.
Kuolewa kutawaza sana kuhusu wewe.
Getting married will think a lot about you.
Unawaza sana kuhusu kuoa, badilisha, badilisha, waza sana kuhusu Mungu.
You are thinking a lot about getting married. Change. Change. Think a lot about God.
Kuoa kutawaza sana kuhusu wewe.
Marrying will think a lot about you.
Unawaza sana kuhusu kazi, biashara, badilisha, waza sana.
Are thinking a lot about business, about work. Change.
Yaani usikubali kulala unawaza matatizo, unawaza utafanyaje.
Think. Stop sleeping, think about problems.
Lala unatafakari wema wa Bwana.
Sleep meditating on the goodness of the Lord.
Lala unawaza Mungu.
Sleep thinking of God.
Kama adui anataka kukuchanganya, amka, shukuru Mungu, omba, shukuru Mungu, omba.
If the enemy wants to confuse you, wake up, pray.
Ukilala lala una mawazo hayo.
When you sleep, sleep without those thinking.
Amen.
Na maombi ya watu wengi sio maombi, ni matatizo.
And the prayers of so many people, they are not prayers, they are problems.
Narudia, maombi ya watu wengi hapa tulipo duniani sio maombi, ni matatizo.
I repeat, the prayers of many people in the world here, they are not prayers, they are problems.
Ukisikia mtu ana mzigo wa kuomba ni kwa sababu ya mzigo wa tatizo alionao.
Praying is because of the problem that they have.
Ni kulia tu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Crying, God help me. God help me.
Nataka ulisahau tatizo lako.
I want you to forget your problem.
Nataka uingie kuomba, kumshukuru Mungu na kuomba sasa na maandiko.
I want you to enter to pray, to give thanks to God, and to pray according to the scriptures.
Kila kitu kitainama kwako.
Everything will bow before you.
Mimi sikumbuki lini niliombaga hela.
I don't remember when I prayed for money.
Sema amen.
Amen.
Kama nipiga magoti, Mungu naomba hela, naomba hela,
Kneel down, God, give me money. Give me money.
naomba gari.
Give me a car.
Mimi gari huwa nawaza tu.
I just think about the car.
Sema amen.
Amen.
Tangu Mungu alinifundisha nikiwa Kilimanjaro.
Since God taught me when I was in Kilimanjaro.
Sema amen.
Amen.
Nikiwaza, yani hiyo gari tu nikilitaka litakuja.
When I think, the moment I want it, it will come.
Nawaambia litafanya nini? Iwe gari iwe ndege itakuja.
I'm telling you, it will come. Whether it's a car, whether it's a flight.
Kwa sababu ni kitendo cha mimi tu sio kulitafakari, kuliwaza tu kwamba sema amen. Nafikiri katika kazi zangu hizi kitu fulani kinatakiwa.
When I think this job that I'm doing, I need this thing.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Hallelujah.
Yani halitachukua muda, litakuja.
It won't take time. It will come.
Wafalme.
Mwambie jirani yako, marufuku kulala umekosa raha.
Tell your neighbor it's prohibited.
Amen.
Raha jipe mwenyewe kwa imani ya Mungu aliyokupa.
Give yourself joy by faith that God has given you.
Mgeza unajua mtume hajui tu ninachopitia.
Apostle doesn't know what I'm passing through.
Ninachopitia acha kukipitia, pita kwa Yesu.
What I'm passing through.
Sema amen.
Stop passing through it.
Amen.
Pass through Jesus.
Kitapotelea humo.
It will lose there.
Right now is our time to